Kwa upendo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba ili tuweze kuhakikisha tunalinda ajira zilizopo kwenye tasnia ya habari, alitoa maelekezo kwamba TV zote za mitandao tuziruhusu ziweze kufanya kazi, na ningependa kupitia kwenu waandishi wa habari kuwajulisha Watanzania kwamba maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha online TV zote zinafunguliwa tayari tumeshalifanyia kazi. Kuna online TV au TV za mitandao mpaka hivi sasa takwimu kwa TV za mitandao ambao tumeshazisajili ni 440. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa kushirikiana na waziri mwenzangu, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kwa TCRA. TV zote za mitandaoni ambazo zilikuwa zimezuiwa sasa hivi zifanye kazi mara moja bila kuzuiliwa na mtu yoyote, lakini kwa kufata masharti kama usajili, na kama kuna TV zote za mitandaoni ambazo zitashindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, basi wawasiliane na wizara yangu ili tuweze kulifanyia kazi. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais pamoja na msamaha aliotoa kwa TV za mitandaoni, alituelekeza kuendelea kusimamia sheria, kanuni na misingi ya kusimamia tasnia ya habari. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wenye hizi TV za mitandaoni, pamoja na msamaha ambao Mheshimiwa Rais ameutoa na ambao tumeutekeleza kwa kuhakikisha tunawaelekeza TCRA kuwaruhusu, lakini kwa kuzingatia kwamba mmezingatia usajili kama sheria inavyoonyesha, basi nawaelekeza muendelee kuzingatia maadili ya tasnia ya habari na utangazaji. Dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia professionalism katika tasnia ya habari, tunaendelea kusimamia sheria za nchi, lakini wakati huo huo tukiweka mazingira wezeshi ya kuwezesha hizi tasnia ziweze kufanya vizuri katika kuhabarisha nchi yetu na kutuunganisha kupitia habari na dunia, lakini pia kwa kufanya vizuri kuzidi kutengeneza ajira kwa wanahabari pamoja na watu wengine. Kwa hiyo hili namhakikishia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jambo hili tutaendelea kulisimamia, weledi wa tasnia ya habari uzidi kuongezeka, tushirikiane na wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha hii tasnia ya habari inatimiza malengo tuliyojiwekea kama nchi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wenye vyombo vya habari, wanahabari, tushirikiane, tunajenga nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kama mnavyofuatilia, baada ya kupokea kijiti kwa aliyekuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli Watanzania wote wanamuunga mkono na dunia inaona kwamba taifa la Tanzania Mwenyezi Mungu ametupenda. Tumepata pengo kubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu aliyekuwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kwa karibu sana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kupokea kijiti tunaona nchi ikienda kwa kasi, kwa weledi. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwa uongozi wake mahiri wa kulisogeza taifa letu kwa kasi, kwa matarajio ya Watanzania. Na katika upande wa tasnia ya habari, kama mnavyofahamu, wengi wangependa yani mambo yote yafanyike kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ambayo tumeyafanyia kazi. Vyombo vyote vilivyosajiliwa kwa maana ya TV mitandao au online TV sasa hivi wafanye kazi, lakini wazingatie sheria. Na kama kuna case by case kwa upande wa tasnia za habari nyingine, basi tuende case by case, mje tuangalie kama kuna chombo kilifungiwa ambacho kiko nje ya hizi online TV, kulikuwa kuna sababu za kufungia vyombo hivyo na sheria zilitumika katika kufanya maamuzi hayo, na naamini sheria hizo hizo zimetoa miongozo ni namna gani tufanye kama hivyo vyombo vinataka kurudi katika kufanya kazi, lazima vifate sheria na taratibu za uandishi wa habari. Kwa mimi ningependa kutoa wito kwa Wadau wa habari nchini, tunajenga nyumba moja. Wizara hii ipo kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Maelekezo ya rais wetu kwa online TV tumeshayatekeleza, na nimeelekeza hata kama kuna online TV ambazo bado zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, basi wawasiliane na mimi tuhakikishe wanarudi kazini, ili kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu yanatekelezwa 100%. Lakini naamini TCRA watasimamia hili vizuri na kuwaelekeza vizuri wenye umiliki wa vyombo hivi ili waweze kufata sheria, lakini tusiwazuie kuendelea na majukumu yao. Na kama kuna kesi nyingine ambazo ziko nje ya online TV, basi wizara yetu iko wazi. Kama nilivyosema, mambo mengine tutayapeleka kesi by case. Lakini ningependa kuwakumbusha, nchi hii tumetoka mbali kwenye swala la uhuru wa habari. Wakati mwingine nadhani tukizungumza bila data ni vigumu sana kuelewa tulikotoka. Kwa hiyo ningependa kutumia takwimu kidogo, ndugu waandishi wa habari, mjue tulikuwa wapi na tuko wapi. Ukiangalia takwimu hivi sasa, yani nikimaanisha nikitumia takwimu za mwezi Februari mwaka huu 2021 na ukilinganisha takwimu za mwaka 2015. Mwaka 2015 tulikuwa tuna redio 106, vituo vya redio. Leo hii tuna vituo vya redio 193. Mwaka 2015 tulikuwa tuna TV 25, vituo vya television. Lakini mwaka huu tuna vituo vya television 46. Mwaka 2000 na sasa hivi kwenye upande wa redio za mitandaoni tunazo 23. Online TV ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza na ametoa msamaha kwa hata zile ambazo zilikuwa zimefungiwa zifanye kazi, hivi sasa tunazo 440. Na kama nilivyoelekeza 440 zote hizi, labda kama kuna mtu ambaye ameamua tu kwamba online TV yake hataki ifanye kazi, hayo ni maamuzi yake, lakini kwa maelekezo ya rais wetu jana, na tayari tumeshatoa maelekezo kwamba yeyote ambaye amepata usajili afanye kazi, kwa sababu ni msamaha ambao Mheshimiwa Rais wetu aliutoa jana. Lakini pia tuna magazeti. Ukichukua magazeti yanayochapisha kila siku ukajumlisha na yanayochapishwa kwa mara moja kwa wiki na yale yanachapishwa mara moja kwa mwezi, jumla tunayo 247. Kwa hiyo yeyote anayesema kwamba Tanzania kwenye upande wa tasnia ya habari tunaminya uhuru wa habari, ukiangalia takwimu hizi unaona tunafanya vizuri, lakini kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais anataka tasnia hii tushirikiane kuhakikisha tunazidi kupanua wigo wa ukuaji wake katika namna ambayo inazingatia sheria, kanuni na misingi ya kuendesha hizi tasnia. Kwa hiyo ningependa ni waondoe wasiwasi wadau wa tasnia ya habari kwamba serikali tuna dhamira ya kuhakikisha tunashirikiana katika kutatua changamoto zilizopo. Ipo sheria ya habari ya mwaka 2016 namba 12. Ninajua mwaka huu mwishoni ndio kwa mujibu wa sheria ile ndio deadline ya kuhakikisha waandishi wa habari mnajiandaa kwenda kwenye utekelezaji wa sheria hii. Lakini kwa upande wa serikali tunalo jukumu la kuhakikisha bodi ya ithibati inafanya kazi na baraza la wanahabari la kushughulika na changamoto zao. Kwa hiyo pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, haya mambo tutaendelea kuyafanyia kazi kwa spidi ili itakapofika mwisho wa mwaka basi wote kwa pamoja tuweze kwenda katika namna ambayo itakuwa na manufaa kwetu wote pamoja na nchi yetu. Hayo ndiyo maelezo mafupi ambayo nitaka kuyatoa kwenu, na kama kuna swali lolote basi nikaribishe maswali hayo ili mtakapotoka hapa basi mwende na ufahamu ambao ni sahihi. Karibuni. Kwa upande wa haya magazeti ambayo kwa sababu zozote zile yalifungiwa, sheria ndizo zilitumiwa kuyafungia. Sasa ndio maana nikasema haya tuende nayo case by case. Ofisi yangu iko wazi, waje tuangalie nini kilipelekea kupelekea kufungiwa na nini kifanyike ili waweze kurudi kwenye Utaratibu wa kuendesha hivi vyombo vya habari kwa mujibu wa sheria na kanuni za uendeshaji wa vyombo vya habari. Kwa mimi ningependa kuwatoa wasiwasi. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha tunasimamia tasnia ya habari katika namna ambayo tunatenda haki, lakini pia yeyote ambaye mwenye leseni na kibali cha kuendesha vyombo vya habari naye anasimamia na kuheshimu sheria za nchi. Kwa hiyo mimi nadhani twende taratibu. Hii ya online TV tumeshaipa mwelekeo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na hao wengine ambao mna issue njooni tuangalie nini kilipelekea mwende huko na nini kinahitaji kufanyika ili tuweze kurudi kwenye kushirikiana katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo nimeona nilitolee ufafanuzi huo, na hata wengine waliouliza unaona walikuwa na lenga hasa kwenye hilo. Lakini upande wa malalamiko kwenye sheria namba 12 ya mwaka 2016, kama kuna eneo specifically ambalo unaona linahitaji kufanyiwa kazi, tuleteni. Lakini kwa uelewa wangu ile sheria, ukiangalia sheria ya magazeti ya mwaka 76 ya magazeti ya mwaka 76 ililalamikiwa sana, na malalamiko hayo serikali baada ya kusikia kilio cha wadau yakapelekea kuboresha na kuwa na sheria mwaka 2016 ya namba 12 ambayo imeangalia haki na wajibu wa serikali pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari. Na kuna tukio moja nishawahi kutoa hata printout ya kuonyesha faida mbalimbali za ile sheria kwa upande wa wanahabari. Kwa mfano mambo ya stahiki za kimikataba, bima, mambo ya pension, yote yamezingatiwa ili kuhakikisha wanahabari wale ambao wana vyombo vya habari wanazingatia matakwa ya sheria kuhakikisha wanahabari mnafanya kazi katika mazingira mazuri ya kuangalia usalama wenu na pia hata future yenu. Kwa hiyo kama kuna maeneo specifically ambayo yana ni kero kwenye ile sheria, basi yaleteni tuangalie namna ya kuyafanyia kazi. Niwashukuru, naamini nimeweza kutoa ufafanuzi kwa yale ambayo yalihitaji kufafanuliwa.
Gharama za usajili zile za online.
Gharama za usajili tayari nimesha andaa kikao cha TCRA. Mimi na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari tunakutana Ijumaa Dodoma. Tumewaita TCRA, nimewaita upande wa idara ya maelezo na habari upande wa wizara yangu kukaa na kuangalia maeneo ambayo yana ukakasi kwenye upande wa gharama za usajili na kuangalia ni nini tufanye, kwa sababu lengo la serikali ni kuweka mazingira wezeshi tasnia ya habari ishamili, ikue, iweze kutoa ajira, ihabarishe nchi yetu na dunia. Kwa hiyo lolote ambalo liko ndani ya uwezo wetu tutaifanya ili kufanya maboresho hayo kwa maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona tasnia ambazo ziko chini ya wizara hii, matarajio yake ni kuona tunazidi kuweka mazingira mazuri ya kutengeneza ajira kwa wasanii wetu kupitia sanaa, michezo, utamaduni na tasnia ya habari.